Ukiona shida zimekuandama, unakosa raha, wakati mwingine unachofanya hakiendi, au marafiki wa karibu uliokuwa nao wanagawanyika, basi ujue kwamba ndo wakati wako wa mafanikio. Basi tunaendelea na episodi yetu ya Kulfi. Lakini kabla sijaendelea, nikusihi ndugu mfuatiliaji ubonyeze neno subscribe, then usubiri notification, uring the bell, hapo utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa wa kwanza kupata tamthilia yako pendwa ya Kulfi. Tunaanzia pale hospitali, pale walikuwa wakifanya vipimo na pia akiwemo Lovely pia alikuwa akitizama, na baadaye tukaona wakatoka sehemu ya vipimo, daktari alimwambia kwamba damu ambayo ina mechi ni ya Sikandar Singh. Tukamkuta Tevari pia akiwa na mawazo, afu tukatoka hapo tukaelekea sehemu ambazo za maombi. Yaani hapo hospitali kuna sehemu ambayo ya kuombea mgonjwa wako ili apone. Basi tunaona wote walinyanyuka na alikuwa mtu wa kwanza Sikandar Singh akaanza kupiga kelele katika eneo lile la ibada, pia akafuatia Tevari, baadaye akafuatia Maira, na pia wanakijiji wote walikuwepo pale wakimwombea Kulfi. Tuseme watu ambao katika makazi mapya kuna wazee waliokuwepo hapo, basi wote wakawa pale. Baada ya kuwa pale, shughuli ikaendelea kama kawaida. Baadaye nesi tukamwona ametoka na kuja kumpa taarifa kwamba Kulfi is alive, yani Kulfi anaishi tena. Basi ilikuwa furaha, akasema kwamba baba wa mtoto anatakiwa kamuone. Tukaona wakakimbia wote wawili. Baada ya kufika hospitali wakaingia. Baadaye Kulfi akawapatanisha na kusema tuwe kitu kimoja. Basi tunaendelea, tunaanzia leo tunamuona Sikandar Singh baada ya matibabu, tunamuona kambeba Kulfi na kuelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tu, Lovely akaanza kumtolea macho Kulfi au Sikandar Singh. Baadaye kamweka nyumbani vizuri, katandika kitanda. Wakati huo kama ila kanatizama tu, amtandika vizuri, akalala, akamfunika shuka. Baadaye kidogo tunamuona huyu nani Lovely akamfuata nani mpaka chumbani kwa Kulfi kule ambapo yupo, na kile chumba kilikuwa cha yani tuseme mama yake na Sikandar Singh ndo alikuwa analala hapo. Basi hatimaye akamfuata na kumwambia kwamba nahitaji mazungumzo na wewe. Basi Sikandar Singh akasema kwamba mazungumzo tutafanya baadaye. Akamwambia hapana, nahitaji sasa hivi mazungumzo na wewe. Basi akamwambia basi haina shida. Akatoka nje. Baada ya kutoka nje akaenda kujifungia ndani. Wakaanza kusema hivi, wewe kwa nini hausikii? Yaani mtu ex wangu ndo unamleta nyumbani. Hii jambo hili nilishakukataza tokea mwanzo. Yaani wewe ni mwanaume gani sijui? Ni nani ambaye anaweza akamthamini ex wake? Na wakati unajua kabisa alikuwa ni mpenzi wangu. Wakati maongezi hayo yanaendelea, basi ukumbuke kwamba Amaira alikuwa pembeni anaanza kulalamika, anasema ina maana hawa wamerudi tena kugombana tena, wameanza kugombana kwa sababu ya Kulfi. Siku za nyuma tulikuwa tunaishi vizuri, lakini sasa leo mimi ngoja nikamwambie Kulfi. Basi wakati huo Tevari na yeye ametoka katika maeneo yake, tunamuona wakati huo baba yake na Lovely ndo alikuwa amefika na mke wake, yani anaitwa Cute yule mama ambaye mama yake na Lovely anaitwa Cute. Baada ya kufika katika eneo lile akakumbana na Tevari. Tevari akaambiwa, naona kijana umeamua kuja katika nyumba tena ya mke wako wa zamani. Unajisikiaje? Akasema hapana, sijisikii chochote. Mimi nimekuja kwa rafiki yangu ambaye ni Sikandar Singh. Ni mchumba wa rafiki yako. Basi akawa anamtoshea vijembe pale, lakini mama akamwambiaje, hivi unajua kitu gani ambacho unakifanya? Na siku ukijulikana, akataka kama kutoa siri fulani. Kuna siri ambayo wanaijua kwamba walitaka kumwambia kwamba Kulfi sio mtoto wako. Sasa kidogo baba akaingilia kati pale akanyamazisha. Sasa maswali kidogo yakabaki kwa Tevari, akasema kitu gani ambacho alikuwa anataka kuongea? Na kule ndani tunaona kwamba kuna kitu ambacho kama walitaka kuongea.
Kitu gani hicho? Basi wakati huo Kamaila kametoka moja kwa moja kanaelekea kwenye chumba ambacho Kufi yupo, kanataka kaje kumwambia kamchane live. Kakafika mule kwenye kile chumba kakaanza kumwambia nani Kufi, kamwambia wewe ndio umekuwa sababu ya wazazi wangu kugombana, yaani tokea uje, yaani kuna michezo ambayo tulikuwa tunachezaga na babangu, lakini sasa hivi hatuichezi tena kwa sababu yako wewe, na umekuwa ukiwa adui mkubwa sana kwetu. Yani kamshushia maneno mengi. Kufi akasema ina maana Lovely anipendi mimi? Akasema ndio hivyo, haupendwi kabisa, yaani hapa umekuja kuleta shida, na mpaka sasa hivi unaona kule wanagombana kwa sababu yako wewe. Wakati huo turudi katika upande mwingine wa Skandal Singh. Skandal Singh anakuwa mjeuri sasa hivi, amsikilizi Lovely tena, lakini Lovely akamgusia akamwambia kwamba ukiendelea mimi naenda kumwambia Teva alikuwa Kufi sio mtoto wake. Basi kidogo hapo akawa anamzuia zuia, yani tayari kama ka udhaifu fulani, yani Skandal Singh hataki kujua kwamba Kufi yani hataki siri ijulikane, yani ibaki kuwa siri. Lakini wakati huo yote yanaendelea, tunamuona nani pale ametoka, lakini katika hali ya kutoka akafika mahali akaanza kulia kinoma, kulia. Skandal Singh analia, akasema hivi nitaficha mpaka lini? Siku akijua ukweli analia, anajilaumu sana, analamlamikia Mungu, hivi kwa nini Mungu kwa nini Mungu watu wenye upendo ndo unawapa huzuni, watu ambao wenye amani unawachukia. Basi hatimaye tunamuona Skandal Singh akasema kwamba leo liwalo na liwe, naenda kusema. Lakini kabla ya kusema, wakati wanaongea, turudi upande huku, Tevalis alikuwa anaongea na ambaye baba mkwe wake wa zamani ambaye huyu mzee Chadi pamoja na Cutie walikuwa wanaongea. Sasa wakatoka pale, ina maana mke wake alitaka kusema siri fulani kwamba Kufi sio mtoto wako. Bahati nzuri akamvuta pembeni, wakawa wanatoka wanasema kwamba yani huyu kijana ajielewi, si tulimkataa, lakini sasa ameanza kuja tena huku. Tuelewe kwamba, akasema kwamba yani huyu sipo kujua kwamba Kufi sio mtoto wake, afu Amaila ndo mtoto wake. Unaona nadhani nini itakuwepo? Wakati wote anaongea yale maneno, nani Tevali anayasikia vizuri. Baada ya kuyasikia, tunamuona Tevali akawa anamtafuta nani Skandal Singh, kumtafuta kumtafuta, hatimaye akampata kule, akampata kwenye kachumba fulani alikuwa amelala, yani ana stress mbaya. Akafika akanamwambia, hivi wewe unampenda kiasi gani Amaila? Akasema nampenda sana, yani huyo ndo moyo wangu, huyo ni roho yangu, huyo ni damu yangu, nafurahi sana. Akamwambia acha uongo wewe. Aya, na Kufi je? Niambie Kufi ni nani, ni nani kwangu? Basi Skandal Singh alishtuka kweli, kwa sababu hii siri alikuwa amepanga kuificha, lakini sasa imefichuka, na yeye alikuwa amepanga kwenda kumwambia, lakini Lovely akakanusha, na anajua unyama wa Lovely, ndio maana wamemnyamazia. Kwa hiyo Skandal Singh akabananishwa pale maswali, niambie kuhusiana na hili swala, mbona unakuwa kama unalificha ficha? Basi hatimaye katika hali ya kubanwa huyu nani akabidi afunguke, akasema kwamba nilikuwa nalinda upendo wetu ili usipotee. Akamwambia hapana, yani Amaila ni mtoto wangu, unashindwa kuniambia kwa nini unakuwa hivyo? Baada ya kusikia hapo, tunaona waliachana hapo. Jamaa kaenda kusema anaenda kuongea na Amaila, akawa anamzuia usiende, usiende bana, usiende. Akamwambia hapana, lazima niende. Jamaa tunamuona akaenda katika nyumba ambayo chumba ambacho Amaila baada ya kumwambia ukweli Kufi, tunamuona analia. Sasa wakati anatoka kule Kakufi kile kinyonga alikuwa ametoka tayari, kanakuja kumwambia Skandal Singh nani huyu Tevali amrudishe nyumbani, waondoke kabisa katika eneo hilo, maana wanawakosesha watu furaha katika ndoa hiyo. Basi wakati amefika akamzuia nani Tevali. Baadaye Tevali akasema man, Tevali kama kakosa mudi vile, anajua alikuwa anajua mtoto wake, lakini sasa hivi Naona mapenzi kama yamebadilika vile. Akaanza kumwambia, akamwambia naomba nikwambie kitu, akamwambia haitaki. Jamaa akanyanyuka akaenda zake kwenye chumba cha, akamwambia nenda ukalale sasa hivi kapumzika. Haya yote alikuwa anatokea usiku, yametokea usiku. Basi akakimbia moja kwa moja akaenda kwenye nani. Kufika kule ni hatari kweli kweli. Baada ya kufika akamkuta nani, lakini tukumbuke kwamba kabla ya nani yoyote tulimuona Skandali Singh. Skandali Singh baada ya kukaa, baada ya kusema kwamba kushaurika katika moyo wake, akasema kwamba leo lazima nikamchane ukweli, leo lazima niende nikamwambie ukweli, Nikamwambie Tevali. Lakini wakati huo anaenda kumwambia, alikuwa anamwambia Lovely. Hey, Lovely akaanza kulia, piga magoti, akamwambia usiende, usiende baba, usiende, usiende na kuomba, Usiende. Wewe unadhani kwamba akijua kwamba Amaira mtu nani, si unaona kwamba atachukua ataondoka naye? Lakini sasa wewe unavyotaka kufanya hilo sio vizuri. Wakati mwingine sasa haya mambo ya kutunza siri sometimes yana cost sometimes. Sasa unakuta tayari siri ameificha, lakini mwenzake kashaijua zamani, na alimwambia kabisa hii siri nimeijua pale wakati amemuita anamuuliza kuhusu ukweli, je, ni kweli kwamba Amaira ni mtoto wake na Kofi sio mtoto wake? Hatimaye ilikaumbuka kweli kweli, maana alimwambia kwamba nimeasikia kwa mama yake na Lovely pamoja na baba yake wakiongea haya mambo na mimi nilikuwa pembeni. Wakati huo sasa anaenda kwenye chumba cha Maila, akafika kwenye chumba cha Maila, Maila analia tu, analia. Ndio iliishia hapo. Lakini mwendelezo tunaona kwamba Kofi amekutana na mjomba wake mjini. Mimi nahisi kwamba mjomba wake anajua siri kwamba Skandali Singh ni mjomba. Basi hatimaye filamu imeanza kututoa kwenye huzuni na imetuleta katika furaha sasa. Tunaona siri zimeanza kufichuka, siri ambayo ilijificha miaka mingi, siri ambayo inamtesa. Lakini kwa upande wa Lovely sidhani kama katua mzigo, bado siri ni nzito kweli kweli. Basi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ili kupata mwendelezo zaidi. Subscribe channel yetu ya YouTube.